Na tuangazie sasa moja ya shughuli kubwa zaidi za kijeshi katika miaka ya hivi karibuni. Na muungano wa kujihami wa nchi za magharibi NATO umekuwa ukifanya mazoezi ya jinsi ya kujihami iwapo nchi mmoja wanachama itashambuliwa. Mazoezi haya yamekuwa yakifanyika nchini Norway, nchi ambayo inapakana na Urusi, na mazoezi haya yalipangwa hata kabla Urusi haijaivamia Ukraine. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Nchi nyingine ambayo ni jirani na Urusi imevamiwa. Hapa ni kaskazini mwa Norway, lakini haya ni mazoezi tu. Ni majaribio ya NATO namna nchi marafiki zitaisaidia katika ulinzi, jambo ambalo NATO inaelezea italifanya katika kuilinda nchi mwanachama, ila sio kwa Ukraine. Lakini kile kilichofanyika Ukraine ghafla kimeyafanya mazoezi haya kuonekana ni hali halisi sasa.
An exercise like
Mazoezi kama haya ni mazuri kuyathibitishia mataifa kama Urusi na mataifa mengine ya kigeni kwamba usithubutu kuichezea NATO.
you don't want to mess with NATO.
I think there have been some.
Nadhani kumekuwa na majadiliano iwapo mazoezi haya Cold Response yafanyike. Nadhani ni bora yafanyike sasa kuliko wakati mwingine wowote.
Mazoezi haya yanayofahamika kama Cold Response nchini Norway ni kati ya mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi yanayowashirikisha wanajeshi 30,000 kutoka mataifa 27. Yalipangwa muda mrefu kabla ya Urusi kuivamia Ukraine, lakini Urusi pia imekuwa ikiyarundika majeshi yake katika eneo baridi la Arctic, na ndiyo maana wanajeshi wa majini wa Uingereza na Marekani pia wameongeza mazoezi yao mahali hapa penye mazingira magumu sana kuishi.
President Putin wanted less.
Mwandishi wa BBC Jonathan Bill anaeleza kwamba Putin alitaka wanachama wachache zaidi wa NATO karibu na mpaka wa nchi yake, lakini inaelekea atazungukwa na wanachama zaidi. Maelfu zaidi ya wanajeshi wa NATO kuanzia upande wa mashariki hadi katika eneo la Baltic na bahari ya Black Sea. Sio tu mataifa rafiki ya NATO yanayoshiriki, bali mataifa pia kama Finland na Sweden ambayo yana historia kutounga mkono upande wowote. Lakini mataifa yote yameshuhudia umma katika nchi zao kuunga mkono suala la kutaka wanachama wa NATO.
The military is ready if
Jeshi liko tayari iwapo uamuzi wa kisiasa umepitishwa na kuna azma ya kujiunga, lakini sio jukumu letu kufanya uamuzi huo.
Vita vya Urusi nchini Ukraine vimeshitua mataifa mengi kote duniani, na mkuu wa NATO ambaye alikutana na wanajeshi katika mazoezi ya Cold Response anasema athari za vita hivi zitaendelea kwa miaka mingi.
I met Boris Johnson yesterday. President Putin is getting
Kwa hakika Rais Putin anapata matokeo tofauti na alivyotarajia. Anataka wanachama wachache zaidi wa NATO mpakani, lakini anapata wanachama zaidi wa NATO. Anataka kuigawanya NATO, lakini hasa anaiunganisha NATO.
Lakini bado kuna kiwango cha yale ambayo NATO kwa hiari inaweza kuyatekeleza. Iko tayari kuwalinda wanachama wake, lakini haitazitumia nguvu zake za kijeshi kuingilia vita nchini Ukraine. Alex Mureithi, BBC.
Taarifa rasmi zinasema bilionea wa Urusi na mmiliki wa klabu ya soka ya Chelsea ya hapa England, Roman Abramovich, aliwekewa sumu wakati wa mazungumzo mapema mwezi huu mjini Kiev. Kwa mujibu wa msemaji wake, bilionea huyo ambaye kwa sasa amepona aliripotiwa kuugua macho na kuchubuka ngozi. Wapatanishi wawili wa amani wa Ukraine nao walikumbwa na tukio hilo. Bilionea huyo hapa alikuwa yatima akiwa na umri wa miaka 3, lakini hatimaye akaishia kuwa mmoja wa matajiri wakubwa duniani. Hivi karibuni uhusiano wake na Putin umemharibia heshima na biashara zake, ambapo msemaji wake anasema alihisiwa kuwekewa sumu kwenye mazungumzo ya amani nchini Ukraine. Gazeti la Wall Street la Marekani liliandika madai ya kuwekewa sumu kuwa yalifanywa na watu wa Urusi waliotaka kuvuruga mazungumzo hayo. Rais wa Ukraine wakati huo huo, Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kufanya mazungumzo kuhusu msimamo wa nchi yake kutofungamana na upande wowote kama moja ya jitihada za kukomesha mapigano, lakini anasema uamuzi huo utalazimika kupigiwa kura ya maoni na kusimamiwa na nchi nyingine. Wakati huo huo, meya wa jiji lililozingirwa la Mariupol anasema watu karibu 160,000 bado wamekwama huko bila hata umeme. Ametoa wito kwa watu wote kuhamishwa, akielezea hali hiyo kuwa ni maafa ya kibinadamu. Lakini serikali ya Ukraine inasema njia za raia kupita wakijaribu kukimbia miji na majiji zimefungwa hii leo kwa sababu ya hofu kuwa wangeweza kushambuliwa na wanajeshi wa Urusi. Alhaj Chama Omar Matata ameandaa taarifa hii ya mwandishi wetu wa BBC Anna Foster.
Nyumba na maisha yamefanywa vifusi kwa wengi nchini Ukraine. Kuondoka sio chaguo. Wengi nchini Ukraine, kuondoka sio chaguo, ni vigumu na ni hatari.
Miji mikubwa kama Mariupol na Kharkiv bado inashambuliwa vikali. Meya wa jiji la Mariupol ametoa mwito wa watu kuhamishwa, lakini leo hakuna mipango ya kufungua njia za kuwasaidia watu kukimbia vita. Naibu waziri mkuu anasema vyanzo vya usalama vina hofu Urusi itawashambulia raia wakati wanakimbia. Katika mahojiano mapya na waandishi wa habari wa Urusi wasiofungamana na upande wowote, Rais Zelensky alisema yuko radhi kufikiria hali ya Ukraine ya kutoegemea upande wowote.
Hakikisho za usalama na kwa Ukraine kutoegemea upande wowote, tuko tayari kulikubali hilo. Hili ni suala muhimu. Lilikuwa suala muhimu kwa Urusi kadiri ninavyokumbuka, na kama nakumbuka vizuri, hii ndiyo sababu Urusi ilianzisha vita.
Mwandishi huyu wa BBC Anna Foster anasema Rais Zelensky anasema kura ya maoni itakuwa sehemu muhimu ya uamuzi wowote ule wa Ukraine kutoegemea upande wowote. Lakini unafanyaje hivyo katika nchi ambamo watu zaidi ya milioni 2 tayari wamekwisha kimbia na wengine zaidi ya milioni wametawanywa kutoka majumbani mwao? Katika mji mkuu Kiev, maisha yamebadilika sana katika muda mfupi wa wiki chache. Irina anasafiri hapa kila siku kutoka nyumbani Irpin kuuza nyama mtaani.
Usiku ninalala na nguo zangu isipokuwa koti tu, hata soksi ninakuwa nimevaa. Usiku naamka na kusali tena.
Mazungumzo mapya ya amani yanatarajiwa kuanza kesho nchini Uturuki. Mazungumzo ya kwanza yaliyofanyika Belarus, mshirika wa Urusi, hayakufanikiwa sana. Kwa raia wa Ukraine, na hatua yoyote ile ndogo ya kuleta amani inaleta matumaini. Lakini baada ya wiki kadhaa za mapigano haya, vitendo vinahisiwa ni muhimu zaidi kuliko maneno. Chemomari Matata, BBC.
Tuanzie na nchini Ukraine ambapo maafisa nchini humo wanasema mipango ya shirika la Msalaba Mwekundu ICRC kufungua ofisi kusini mwa Urusi inaweza kuhalalisha kile wanachoeleza kuwa ni sera ya kufukuzwa kwa lazima. Irina Vereshchuk, afisa mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Ukraine, anasema ICRC ilikuwa inatumiwa na Moscow. Anasema raia 40,000 wa Ukraine walikuwa wamesafirishwa kupitia njia bandia za kibinadamu ili kuchuja kambi nchini Urusi na Belarus. Lakini ICRC imekanusha madai hayo kama anavyoripoti Ann Ngugi.
Ukraine imeshtumu Urusi kwa kuwahamisha kwa nguvu maelfu ya raia kutoka mji wa Mariupol, mji ambao ni wa maana sana wa bandari huko Ukraine ulioharibiwa na makombora ya Urusi. Urusi inawahifadhi takriban wakimbizi 5,000 katika kambi ya muda huko Bezimenne, mashariki mwa Mariupol, sehemu ambayo ilidhihirishwa kwenye picha za satellite. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk alisema